Da, kwa mtoto.
Niambie.
Ah, unanichanganya sana mwezi wangu. Yaani unajua nini? Yaani nafikiria kitu kimoja.
Kitu gani?
Nafikiria hivi mshikaji akija kujua itakuwaje?
Hawezi.
Hmm?
Hawezi kujua kwamba mimi na wewe tupo kwenye mahusiano.
Mm.
Hawezi. Mbona hata hivi kuhusu kuondoka sijui nini. Yaani kwanza hayupo, ana siku hizo mbili hayupo nyumbani. Hawezi akarudi leo wala kesho. Kwa tutaenjoy.
Sawa, lakini mimi tatizo nimeshakupenda.
Kuhusu ndoa.
Kweli.
Mm.
Angalia uzuri wako. Ukiangalia mbona na ule mshikaji mbona mwendani kabisa. Yaani japokuwa mshikaji wangu lakini una mwendani kabisa yani. Una vitu vyangu kabisa.
Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Mm.
Yaani natamani tuende sehemu tukae wawili tu, mimi na wewe, yani tuenjoy. Unajua tuenjoy wawili tu, si unajua yaani hapa mambo ya kuibaiba sio mazuri, tunakuwa hatuna uhuru, hatuna raha na mambo yetu, yani si unajua.
Yaani katika siku ambayo umeongea point ni leo.
Ndio kweli.
Kwa hiyo ndio maana na enjoy mshenzi yani kuwa naye jamani. Da.
Hani. Mke wangu huyo. Hani. Kwa amelala. Majirani wote mlango umefungwa. Switi. Mke wangu. Mke wangu atakuwa amelala ni. Konge dirishani hapa basi. Baby. Baby.
Abe mume wangu.
Fungua mlango nisharudi. Baby huyo.
Abe baba.
Vipi?
Safi, umerudi?
Mbona unalala mapema hivi?
Ah, nimechoka tu.